Yo, ibana, tunaendelea pale ambako tulipata kuishia. Kama nilivyosema kidogo matatizo ya umeme ndio inakuwa yana una video imekata hapa, sina mimi kuona nimezungumza kwa kuaga ama kwa kufanyaje. Kwa tunaendelea, tulikuwa katika Vocoder na tusikilize.
Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya.
Ningependa kidogo kwanza kukata hii noise gate, naona kama sauti yangu imeifanya iwe smooth sana, yani iwe raw sana. Kwa hiyo yani zime kwanza. So kila play kama ukiweka ndio umeweka uwezo ukatoa, hapana, usiwe mtu wa hivyo, utakuwa unaharibu. Weka sikiza, ukiona kama haijakaa vizuri kwenye masikio, toa. Kama unaogopa kuitoa labda unaizima tu kwanza.
Nikupeni salamu.
Sasa tusema hii Vocoder ni kwamba hii ni kama compressor lakini ina tofauti kidogo. Ni kwamba hii inachokifanya ikifika sehemu yenye neno dogo, basi hapa kwenye automation hapa, kwenye reader yenye automation hapa, sawa, inapanda. Yani ikifika sehemu yenye vocal ndogo inapanda juu, yani unashangaa utasikia sehemu vocal imefika imepanda, kwa sababu kama ukiwa hujacheza vizuri na range. Kwa hiyo tutasikiliza hapa na hoja tuchukue sehemu ambayo tuchukue mwisho wa muziki huku ndo kidogo kuna hayo, unaweza kaona kama kuna vitu kama hivi, kuna kupanda kushuka shuka hivi.
Naona roha, mashallah. Oh, naona raha. Oh, naona raha. Naona raha. Oh, mashallah.
Unaweza kaona jinsi inavyokuwa inapanda hapa. Samahani, samahani, nimekuwa nimeshiba maana nimefuturu sasa hivi hapa ndo nabezuka, mnisamee.
Naona raha. Oh, mashallah.
Inapokuwa inapanda. Sasa target cha kwanza kucheza cha muhimu kucheza nacho cha kwanza ni target.
Naona raha. Oh, mashallah. Kwa raha. Mashallah.
Utakuwa inapanda kabisa. Sikia. Kwa sababu bado hatujacheza na range kwamba je, iwe inapanda sehemu ambako kuna neno dogo ama iwe inakuaje. Ngoja tutacheza, tutasikiza mpaka itakaa vizuri. Target yangu ni kwamba yani isivuke wakati inapanda, basi icheze katika viwango ambavyo vinatakiwa viwe.
Naona raha. Oh, mashallah. Kwa raha. Mashallah. Oh, naona raha. Oh, naona raha. Naona raha. Oh, mashallah. Oh, naona raha. Oh, naona raha.
Hapa tucheza na range.
Oh, naona raha.
Target tayari naona imekaa sawa. Maana hivi vitu kama usifanye kwa mazoea kwamba mimi nawekaga tu kitu sehemu fulani, hapana. Fanya kwa kusikiliza. Yaani producer kwanza takiwa uwe unajua kusikiliza, kwa sababu huwezi ukafanya mixing kama huna uwezo wa kusikiliza, bado masikio yako hayajawa na uwezo wa kusikiliza. Kwanza fanya mazoezi ya kuwa unasikiliza nyimbo, na ndio utajua kwamba nyimbo hii ina sound hivi, vocal yake inalia hivi. Haya, fanya mazoezi kwa kutumia earphone. Unavaa earphone, una play vocal yako, unasikiliza, unafanya mazoezi ya compression kwa kuongeza na nili ratio, kupunguza attack, hivyo. Cheza na hivyo vitu muhimu. Ngoja nitakuja tutatoa somo kwa ajili ya compressor kufundisha ili mtu aweze kuisikia compressor na kuifanyia mazoezi. Maana kila kitu ni mazoezi.
Naona roha.
Unapopanda hapo kwenye 6 hapa.
Oh, naona raha. Oh, naona raha. Oh, naona raha.
Maana target yangu iko sawa hapa. Maana yake haizidi huko. Maana yake itakapoenda ikienda itacheza kwenye 6 hapo hapo. Sasa haitakiwi iwe inashuka sana hivi. Maana yake kila sehemu ikishuka tena kurudi itachelewa, tayari imeshachelewa kufika.
Oh, naona raha.
Ndio tutoe hapa kwenye target.
Oh, naona raha. Oh, naona raha. Oh, naona raha.
Maana yake nimetoa hapa kwenye target kana kwamba yani kwamba vocal yangu isipande huko inapoenda kupanda. Yani iwe size ya kati, nisiende huko juu sana, kwa sababu ingawa hakusababishi clip, lakini sijataka iende mimi huko.
Oh, naona raha.
Na hakikisha unapokuwa na mix vocal yako isiwe na maclip clip haya maclip, ukawa unafanya vocal ambayo si nzuri, kwa sababu ndio maana kunakuwa kuna vitu ambavyo yatakiwa uvizingatie katika mixing yako, kwamba pia kuna viwango ambavyo kuna mtu aliuliza kwamba je, ni kiwango gani ambacho inatakiwa beat yangu kabla ya kwenda kwenye mastering iwe inacheza wapi. Kwanza kabisa napenda kusema katika sehemu ya nandi yako hapa ya stereo out hapa kunakuwa kuna hizi namba, kuna hizi namba. Sasa hakikisha mziki wako usivuke 12,
Oh, naona raha.
12 6 hapa, usivuke hapa kabla ya kwenda mziki wako kwenye master. Hakikisha hicho kitu ni muhimu sana, kwa sababu kitakusaidia kwamba mziki wako usiwe na clip. Kwa hiyo mara nyingi tumia mita wakati unafanya mixing, tumia sana mita wakati unafanya mixing.
Oh, naona raha.
Nitakuja kuielezea na hii mita. Kwa hiyo kwa uchache tu ni kwamba hakikisha nandi yako haizidi hasi 12 hapa, dB 12 isizidi hapa sana, yani isizidi hasi 12 hapa.
Oh, naona raha. Oh,
Tuendelee.
naona raha. Oh, naona raha.
Hii inafanya kazi gani hapa? Ingawa haina jina, lakini katika mfumo tuseme ya range. Kwa hiyo hii inachokifanya ni kwamba mziki wako isiwe na shuka sana, yani mziki wako hii nandi yako hii automation hii reader isiwe inashuka sana, yani iwe inashuka kiasi, yani alafu inakuwa ina uwezo wa kupanda kwa haraka.
Oh, naona raha. Oh, naona raha. Oh, naona raha. Oh, naona raha. Oh, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Zipo faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi, mbona leo amekiri. Umenipata halali halali. Oh, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Zipo faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi, mbona leo amekiri. Umenipata halali.
Kitu kingine kinachofuata kwa upande wangu hapa ni nahisi kama bado kuna kuhitajika kitu fulani hivi.
Oh, hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Mimi napenda sana kutoa low kwenye muziki wangu. Napenda sauti yangu iwe nyepesi, yani sauti yangu iwe nyepesi. Mtu akisikia sauti inakuwa ipo safi yani.
Zipo faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi, mbona leo amekiri.
Hizi ni range. Range ni zile viwango ambavyo sijui nielezeaje.
Umenipata halali,
Kwamba ukipandisha hivi juu maana yake unaona kitu kinacheza hapo. Maana yake ukishusha hivi vocal yako inakuwa inashuka chini, maana yake sehemu hiyo inakuwa vocal yako, kwa sababu hapa hii sehemu yote hii ni ya midi.
halali,
Sehemu ni ya midi. Kwa hiyo vocal haitakiwi kwenye mid izidi ama kwenye low izidi ama kwenye high izidi, inatakiwa iwe kati kwa kati.
halali. Hasbuna Allah
Unaweza kuona hapo jinsi ilivyoshuka sana kwenye sehemu ya range, vocal yangu inabanwa.
wa ni'mal wakil. Zipo faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi,
Napenda sana kusave hii. Pia hii kusave as inakuwa inakusaidia, maana saa nyingine kwenye vocal hii ya mbele ukaja kuta umeharibu, ukaja kucheza ile ambayo ya nyuma ile ukaona inalia vizuri, kwa hiyo ukatumia ile kurekebisha kiasi ambapo unaona kuna mapungufu.
mbona leo amekiri. Umenipata halali halali. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Zipo
Hii range nimeshaeleza kwamba range ni hicho kidude ambacho kinapanda hapo, hicho kivuli ambacho kinafanya sauti yako kama ishuke, ibanwe ama ipande iwe imeachiwa. Kwa muhimu ni kwamba vitu vilie sawa kwa sawa, yani visizidiane, yani visikimbizane.
faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi, mbona leo amekiri. Umenipata halali halali. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Zipo faida nyingi
Hapo naona ina sound vizuri na inapungua ile bass inapungua. Kuna kitu kinaitwa CLA. CLA hii ni CLA vocal. Hii ni plug ambayo inafanya kwanza sauti iwe wide, yani sauti iwe ina imetanuka kiasi fulani hivi, yani sauti ambayo inakuwa imesambaa kiasi fulani hivi, yani imekaa vizuri kwa msikilizaji ama katika speaker zako ama katika swala mixing, mtu inakuwa imeleta ladha. Lakini hii mara nyingi huwa inakuja na, unaweza kuona kuna bass, kuna treble, kuna compressor, kuna reverb, kuna delay, kuna pitch. Kwa hiyo vitu muhimu vyote vitakuja kuvifundisha baadaye, lakini kwa swala la mixing hapa ni kwamba kwa sababu nitahitajia kuweka reverb ambayo mimi naweza nataka kuicontrol ilieje. Kwa hiyo swala la reverb hapa mimi nitazima, kwa sababu sihitaji kutumia reverb hii hapa, wala sitaki kutumia compressor hii hapa. Nimesha compress sana huko, kwa hiyo sitopenda kuhitaji haya matreble kuyatumia. Wala hii bass ya band, ngoja nisikilize. Lakini hivi sitaki na kuvitumia hivi kwa sababu nitakuja kuvitumia huko katika sehemu ya sendi, kama reverb hii nitakuja kutumia huko vile ambavyo nataka mimi sasa niitumie, kwa sababu hapa inaninyima uhuru wa kuitumia.
Hasbuna Allah wa ni'mal
Unaweza kaona hapo, kwanza punguze plug, maana imeanza imetaka kustaki staki kama unavyoiona,
wakil.
na unaweza kusikia kwamba kuna kitu gani imekiongeza.
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Mzima
Zipo faida nyingi kwa mwenye alisema hayawi, mbona leo
washa, unaweza kusikia vocal yangu imekuja mbele, alafu imekuwa ni wide, alafu iko smooth. Mimi napenda delay hapa na huwa napenda kutoa delay kwa sababu sitaki kutumia delay sana ya hapa. Na katika upande wa pitch hii ukiongeza
umenipata halali.
unaweza Sikia ni vocal ambayo imekuwa wide, yani stereo ambayo kama umevaa earphone ama kama sehemu yako umezoea jinsi ya kuisikia, unaweza ukaona jinsi ilivyosambaa katika masikio au jinsi ilivyosambaa katika speaker zako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho inaharibu ni kwamba kwa upande wangu mimi nahisi kama inaharibu kwa sababu inaleta flanger, zile flanger.
Halali hasna Allah.
Umeona kuna kitu kama flanger. Kwa hiyo hicho kitu hii ni ya mara nyingi mimi napenda kupunguza, kutoa hata hasi mbili hivyo.
Wa ni'mal wakil, faida nyingi mwenye kubi. Walisema hayawi hayawi, ona leo ameki. Umenipata halali.
Swala kugandaganda nitalifanyia kazi kwa sababu tayari mzigo umeshakuwa mkubwa, na ukizingatia hizi autotune ni kubwa, autotune hizi zinakuwa ni kubwa, ni autotune 10 hizi zinakuwa ni kubwa. Sasa na zikiwa nyingi inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo upande wa lead vocal nimemaliza. Kinachofuata ni kutia effect za delay, kama delay, reverb na vitu baadhi baadhi, tuweze kumaliza mixing yetu. Kwa sasa nitaishia hapa niweze kurekebisha tatizo hilo ambalo limejitokeza la kustack mashine ili tuende sawa.